Tamasha la Afro East Carnival la kwake Harmonize ambalo lilipangwa kufanyika mwezi huu wa tano mwishoni limesogezwa mbele mpaka tarehe 2 ya mwezi wa 7 mwaka huu 2022. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na Majizzo, mmiliki wa kituo cha TVE na EFM, ambaye yeye kupitia kituo chake alikuwa ni mdhamini na miongoni mwa watu ambao wamelipa nguvu kubwa sana tamasha hili. Sasa ameandika kupitia peji yake ya Instagram kwamba tumeshirikiana na Harmonize kuandaa Afro East Carnival. Nampongeza sana Harmonize, yeye kama sehemu muhimu ya tukio hili amekamilisha kila alichotakiwa kufanya, na sisi wadau wengine tumefanya asilimia kubwa ya wajibu wetu, lakini binafsi nimetafakari tena, nimepata kiu ya kufanya jambo kubwa zaidi ya tulilokuwa tumepanga. Nimeona haja ya kuongeza vitu. Litakuwa tamasha kubwa sana, na mimi ni tukio langu la kwanza ambalo linahusu muziki moja kwa moja kulifanya kwenye uwanja wa Uhuru. Hivyo kweli natamani makubwa zaidi, stage kubwa zaidi, sound na kila kitu, lakini kuwapa marafiki zetu wa kimataifa nafasi ya kutuletea show kubwa zaidi. Nashukuru Konde amenielewa. Tumeahirisha Afro East Carnival, tunafanya tarehe 2 mwezi wa 7. Tunaomba radhi kwa kuwasubirisha, ila ni kwa nia njema zaidi. Harmonize naye amekuja comment hapa kwamba same stadium Uhuru, same guy Konde Boy, same get fee 3000, kwa maana ya shilingi 3000 ndio kiingilio. The same energy, same siki, www. Amewataga hapa sik ambao nao watakuwa wakilionyesha tamasha hili. Sasa Harmonize naye pia aliposti kwenye page yake ya Instagram, aliweka tu cover ya Afro East Carnival akaandika same stadium Uhuru, same guy Konde Boy, same gate fee 3000 Tanzanian shillings, the same energy. Na hapa ameandika, amewatagi EFM pamoja na Konde Gang, only different date, tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2022, Afro East Carnival, we do this bigger than you ever seen. So ndo hivyo, tamasha hili litafanyika tarehe 2 ya mwezi wa 7 mwaka huu 2022. Limesogezwa kama miezi miwili ama mmoja na wiki kadhaa mbele. So kama ulikuwa na hamu kubwa ya kushuhudia tamasha hili, basi fahamu kwamba hiyo ndio tarehe rasmi ya tamasha hili kufanyika na sio tena mwezi wa 5. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.